Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Okay. Nimesikiza wimbo wako Nioe. Ni wimbo fulani ambao umesema kwanza wakati tunakuja tulikuwa tunasikiza kwenye East Africa, umesema ni wimbo ambao amekuandikia Kasim Mganga. Kwa ni wimbo ambao hatujamzoea Keysha wa namna ile ambayo tulikuwa tumemzoea ambaye alikuwa amepotea, si ndio? Umekuja tofauti sana. Kwanza wakati mara ya kwanza Kasim anakuonyesha kwamba dada nakuomba upite humu, ulihisi kweli kwamba inaweza ikawa feel kweli mashabiki zako?
Unajua mashabiki zangu wanapenda sauti yangu. Na katika ule wimbo ulikuwa unaweza kunifanya mimi niimbe sana, watu wasikie sauti yangu hasa inavyotoka. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi na mashabiki zangu kwa sababu mashabiki zangu ni wako loyal, wanapenda sauti yangu inavyotoka. Kwa hiyo na ule wimbo nimeimba inayo kwamba sauti yangu ile ambayo watu wanaipenda ndio iko mule ndani.
Okay. Sasa baada ya Nioe, je, tunategemea Keysha atakuwa kubadilika badilika au atafuata namna ambavyo anahisi kwake yeye ni sawa sawa kwa mashabiki zake au utafuata soko?
Nitafanya kama mashabiki wanavyotaka. Mashabiki wanataka sauti yangu na wataisikia sauti yangu kwa namna ambavyo yenye ladha na flavor ya ndani yake.
Baada ya kupotea kwa muda mrefu kidogo, almost ni 5 years I think, kwa hiyo kwa size game unaweza kalizungumziaje kwa size ambavyo umerudi?
Game limebadilika sababu game sasa hivi limehamia sana kwenye social medias. Kwa hiyo ukiwa na group la watu wengi na ndivyo ambavyo unavyoweza kupenya katika game. Yeah, lakini so umekuwa so mziki ule wa kuona kwamba hii nyimbo kali ndio itafanya vizuri, hapana. Sasa hivi kuna hit song na kuna nyimbo kali. Kwa unaweza kuwa na nyimbo kali lakini ikawa sio hit song. Inategemea na base ambayo uko nayo.
Juzi kati nilikuwa naangalia kwenye Instagram ya nani, ya Nisha, alikuwa na kama sijui kama alikuwa anaigiza, I don't know. Alikuwa kama analia fulani hivi, analalamika kwamba wimbo wake au amesikiza kwa siku nzima hajasikia station yoyote inapiga. I don't know kama alikuwa analia, lakini yale ni machozi ambayo alikuwa anaonyesha zaidi. Pengine saizi kunakuwa na trending ya kuwa na kiki sana kwenye muziki. Unaizungumziaje kama wewe, kwa sababu wimbo wako umeachia hujafanya kiki yoyote na Keysha ni msanii ambaye hatujamzoea, unazungumziaje swala la kiki kwa wasanii especially wa kike?
Tujifunze kutofautisha kati ya kiki na mziki. Tukiweza kufanya hivyo tutakuwa na mziki bora. Sababu sasa hivi tukifanya mziki kwa ajili ya tukiandaa kiki kwa sababu ya kufanya mziki, na maana ule mziki wetu watu watasikiliza nyimbo yako kwa sababu umefanya tukio fulani, na huo wimbo utakuwa haudumu, hauna, yani unakuwa hauna ile vionjo vile vyenyewe. Maana yake huamini wewe kazi yako maana inaweza ikaenda bila wewe kufanya kiki. Kwa hiyo sidhani kama kiki ni chaguo sahihi. Labda kwa sababu mimi sio mtu wa design hiyo. Kwa labda ndio maana naona labda sio sahihi, lakini labda kuna wengine ambao naona ni sawa kwao sababu au ni aina ya biashara fulani ya kupromote biashara yao. Kwa hiyo huwezi kupinzana nao. Mwisho wa siku utabidi tu kubaliana nao wafanye wanavyotaka wao na mimi nifanye ninavyotaka mimi. At the end of the day mashabiki watachagua mziki mzuri ni upi na mziki wa kiki ni upi. Hivyo.
Mziki na siasa, wewe unajigawaje?
Mzuri mimi siasa yangu mimi sio kazi. Siasa yangu mimi yani okay, yani nafasi yangu mimi ni nafasi ya vikao. Ni nafasi ya kiuongozi tu, kwa hiyo hainichukulii muda mwingi sana nikashindwa kufanya mambo mengine.
Na siasa je, inakupa company kukuza muziki wako, kufanya uendelee mbele zaidi?
Siwezi kusema kwamba ananipa company au nini, lakini watu wangu wa Chama cha Mapinduzi wananisupport.
Na pia mashabiki wengi wanajiuliza kwamba Keysha ni mwanamke aliyeolewa na ana familia ya watoto wangapi? Ama yuko single?
Mimi nimeolewa na nina watoto watatu wa kiume.
Unapenda siku moja mmoja wapo kati ya mtoto wako au watoto wako wote waingie kwenye muziki?
Hapana.
Kwa nini?
Unajua mziki unategemea na akili ya mtu. Mziki una changamoto nyingi sana. Sasa kama watoto wangu watakuwa na akili ya kushikiliwa au akili ya ulimbukeni, wanaweza wakaingia kwenye mziki afu wakapotea. Umeona? Lakini kama watoto wangu labda watakuwa na akili kama ya kwangu kwamba watafuata kilichowapeleka, that is something else. Kwa hiyo siwezi kuwa riski nitamani mtoto wangu kuingia kwenye mziki wakati najua siwezi kujua kwamba baadaye yeye atakuja kuwa na akili ya namna gani. Kutokana na game inavyobadilika kila siku. Sasa hivi umeona kiki tu. Lakini baadaye itafikia kipindi labda kuna issues zingine ambazo zitajitokeza kwenye mziki, ili mtu ufanikiwe kwenye mziki ufanye jambo fulani ambalo liko nje ya kimaadili. Yeah.
Na unajigawaje pengine katika malezi ya watoto wako na mziki na siasa?
Yani it's very tough.
Familia yangu inaelewa, watoto wangu very understanding. Nikipata muda wa kuwa nao na kuwa nao fully kwa muda ambao mimi niko nao wao, na nikiwa sina muda huo wanaelewa, huwa naongea nao mara nyingi kwenye simu. At least na mamangu pale ambaye ananisaidia malezi, sababu mamangu obviously hawezi kwa sababu yeye ndo alinilea mimi. Kwa at least ananisaidia pia.
Mume je, naye kwa upande wake?
Hata mume ni muelewa sana, mume very supportive, ananisaidia sana, ananisupport sana kwenye kila kitu ninachofanya.
Keisha, unazungumziaje hii tabia ya mastaa wa kike? Sasa hivi wanatoka na vile wanaita sijui hivi Serengeti Boys, si kuna maneno mengine mengine hapo. Kwako wewe hii unakaje, unaisapoti ama unaiona vipi? Au nao ni moja ya kiki?
Hapana, kwangu mimi hii, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Na kama ni mtoto wa Kiislamu, kwenye Uislamu mapenzi hayana umri. Unaweza kuwa na mtu yoyote ambaye as long as mmependana na sio kufanya kiki. Kama mnapendana, mnakuwa kwenye relationship na mnaheshimiana kwa namna hiyo ambayo mpo, it's okay, hamna shida. Mbona babu kibao wanaoa mabinti wadogo? Ni kawaida tu, yaani inategemea namna gani mmependana. Sababu mapenzi bana hayachagui. Hayachagui.
Okay, mimi nije kidogo hapa kwenye juzi kati tumepata kuona BASATA wametoa baadhi ya kama sijui niite ni sheria au taratibu kwamba Diamond alizuiliwa kwenda nje, kwamba saizi lazima msanii yote kama unataka kwenda nje lazima upitie BASATA na ukirudi pia uripoti BASATA. Ukiachana na hilo pia kuitoka pia sheria BASATA waliziachia kwamba kama kampuni kuhusiana na wasanii kuwalipa na vitu kama hivyo. Na imani umevisikia au ulivisoma.
Basi hata sio kitu cha kuzungumzia kukiingilia, kwa sababu ile ni taasisi ambayo inajitegemea, ipo kwenye wizara, chini ya wizara ya nini ya habari na utamaduni. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu sio nafasi yangu mimi kuvizungumzia.
Sasa kama wewe msanii, kwa mfano kama hii sheria ya kusema msanii akitoka apitie BASATA, akirudi pia apitie.
Ni taratibu tu, hamna katika maisha, hamna kitu kisichokuwa na taratibu. Wanyama tu ndio wanaishi bila taratibu. Sio, unanielewa vizuri eh? Na kuna wanyama wengine ambao pia wana utaratibu wao, hata mbwa ana utaratibu wake namna ambavyo anavyofundishwa. Kwa hiyo taratibu lazima ziwepo, kama ni sheria lazima ifuatwe. Yeah.
Okay, na ulikuwa unasomea kitu gani pengine Tanzania?
Nilikuwa nafanya degree ya procurement and supplies management. Tukizungumzia msanii anaye trend sasa hivi ambaye anafanya vizuri kwenye game ni Nandy. Lakini pia tukizungumzia pia msanii ambaye ana uwezo mkubwa wa uimbaji wa kuchezea sauti yake ni Ruby. Kwa hiyo wote nawakubali kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Vitu gani mashabiki hawavifahamu kutoka kwako? Tofauti na sisi tunavyokujua Keisha uko hivi na hivi, wewe ukoje? Labda kitu ambacho ulipenda mashabiki wako wafahamu, kile ambacho hawakufahamu wewe ulivyo.
Hivi kitu gani ambacho hamkifahamu Mungu wangu?
Nje ya muziki, nje ya nini?
Nje ya muziki inaweza kuwa maisha kawaida.
Keisha ni yupi?
Unajua kuna vingine watu wanaongea lakini vingine ukivisoma unasema
Ni yule yule tunamuona kwenye muziki, kwenye public ya watu, ndio hivyo hivyo na nyumbani.
Okay, Keisha anapenda sana. Akipenda amependa. Hicho ni kitu ambacho hakijui. Niko so emotional. Yeah.
Okay, kwa mzee baba hapo umeshafika jumla.
Yani kabisa.
Okay, basi swala la mwisho ambalo unaweza kawaambia mashabiki zako kuhusiana na hii Nioe, na pia umesema kuhusiana na video ndio inakuja au jambo lolote ambalo unataka kuambia mashabiki zako.
Kwanza kabla nioe ni kwamba mnaishi kisera bado hamjafunga ndoa, ndo unamaanisha hiyo nyimbo ama ni nyimbo tu?
Yani inamaanisha sio mimi obviously, ni ujumbe tu ambao mtu ameimba. Huu ni wimbo maalum kwa wanawake kuwatumia wanaume zao ambao hawajawaoa mpaka sasa wana miaka 20, miaka 10, miaka 5, 2, 3, 1. Hebu mtumie huu wimbo na umwambie kwamba nioe baba. Mimi tayari nishakupenda na kupenda na niko na wewe muda wote, niko tayari kwa ajili ya kila kitu, kukuzalia watoto wazuri. Nioe baba. Yani huu ni maalum kwa ajili ya wanawake wote wawatumie wapenzi wao. Yeah.
Okay, neno lako la mwisho kwa Mwananchi Digital ambao wanatufuatilia kwenye Mwananchi Digital, unawaambia kitu gani?
Nawaambie mashabiki zangu wanisamehe sana kwa kukaa kimya muda mrefu, kwa kutokuwapa kitu ambacho wao wanapenda kutoka kwa Keisha. Lakini pia vile naomba support yao sana sana sana, na pia vile nawaomba nyinyi waandishi habari support yenu. Yeah.
Asante, karibu Mwananchi.
Yeah. Asanteni.
Haya.
Haya, poa.